Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaenda moja kwa moja kuangazia swali la insha kutoka kwa riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu, uozo wa maadili katika jamii ni swala ambalo limekithiri katika riwaya ya Nguu za Jadi. Jadili ukweli wa kauli hii. Kwa hiyo tunaangazia uozo katika jamii hii ya riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza, Sagilu anajihusisha kimapenzi na mchumba wa mwanawe Cheya. Ukurasa wa 119, Goswe anamweleza Mashauri kuwa ameweza kumwona babake na mchumba wake Cheya wakiwa katika hoteli ya Satran, huku wakiwa wameshikana mikono kwa njia ambayo imemfanya amtafute. Mashauri alipofika pale kwenye hotel ya Saturn, aliweza kumwona baba yake na Cheya, ama kuona Cheya na baba yake Sagilu wakikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wangesimama kwenye ngazi wacheke, mara wapigane pabaja. Na baada ya wao kumwona Mashauri, Cheya, ama tunajuzwa kuwa Cheya alimwachilia Sagilu na akakimbia mbio akampita Mashauri na kumpinga kumbo karibu amwangushe. Licha ya Sagilu kuwa na mke, ana mahusiano na Sihaba. Tunajuzwa hayo katika ukurasa wa 16. Tunaambiwa mwandishi anatuambia kuwa ilitokea wakati mmoja akafanya usuhuba na kidosho wa hapo mjini Taria. Mrembo huyu aliyejulikana kama Sihaba alimpenda Sagilu si kutokana na umbo au tabia yake, bali kutokana na utajiri wake. Pia tunajuzwa kuwa Sagilu alibadilisha wanawake namna ambavyo alibadilisha magari, na tunajuzwa kuwa alioa mara tatu. Sagilu aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Katika ukurasa wa 18 tunajuzwa kuwa Sagilu hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi, alimnyemelea na mwishowe kuuvunja unyumba wake, na aliweza kujulikana sana Taria kwa sababu hii. Tunaona pia Sagilu akimpa Magwasha bahasha iliyo na pesa ili akubali wahusiane kimapenzi. Naye Nazia anafanya usuhuba na mhindi mmoja na kumpata mtoto, na vile vile tunajuzwa kuwa anajihusisha kimapenzi na Sagilu na hata kumpata Goswe. Pia tunajuzwa kuwa Goswe aliwastarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Mwandishi anatueleza kuwa katika nchi ya Matuo, ukosefu wa matumaini ya kuishi unaanza kuhasiri mifumo ya kijamii, mizozano ya kifamilia inakithiri. Tunajuzwa kuwa mume anamgeuka mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo. Tunajuzwa Goswe ana majumba ya ufuski katika mtaa wa Majuu. Haya tunayapata ukurasa wa 171. Sihaba naye anaendeleza biashara ya ukahaba. Watoto wadogo hata walio shuleni wanatoroka makwao na kufanya kazi ya ukahaba kwenye haya majengo yake ya Red Beads Lodgings. Pia tunajuzwa kuwa wakati ambapo Sihaba anatiwa pingu na polisi, anaanza kuwatusi. Hayo tunayapata katika ukurasa wa 142. Baada ya Mrima kuingia kwenye mkoba wa mkewe, tunajuzwa kuwa anapatana na barua ambayo baada ya kuisoma anasema viruka njia wengine hata hawana adabu, unampa pesa kidogo na kumwonyesha mahaba ya pesa 8, yeye anadhani unataka kumwoa. Baadhi ya walevi katika eneo la Pondamali wanapepesuka majani huku wakiwatusi wapita njia kama wehu. Pia tunajuzwa kuwa mlevi mmoja katika eneo la Pondamali anafuatwa na watoto watundu waliomcheka, huku baadhi ya hao watoto wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Tuongeze mifano zaidi ya namna ambavyo Uozo unajitokeza katika jamii hii ya riwaya ya Nguu za Jadi.